Hivi nisikilize mzee, wanao hata Mungu asamehe watu wa design ambao wanakuwa na viburi kiasi hichi. Mungu anasamehe mtu anayetubu, si mtu ambaye tu anakuwa analazimisha sasa tukubaliane, sasa tuliziane. Una nani? Mtu hataki kukiri makosa yake, ila anataka tumuliziane. Mwisho wa siku kitakachofanyika ni hicho nilichokisema kwamba unafungia watu au unafungia kwenye banda moja kuku, vicheche, si jongo umo umo, si nini umo umo, simba umo umo, mbwa umo umo, paka umo umo. Kitakachotokea nini? Ndo maliziano mnaotafuta myafanye, afu unajiita ni mzee. Mimi nakwambia mzee, busara unayetumia na hekima unayotumia ni busara ya kipumbavu mno.
Uvunjifu wa sheria wa watu wanapita kwenye nyumba za watu mwenye magari wanaburura watu kwenda kuua, tuachane nayo. Ni moja ya eneo linatuletea shida, na rais wetu ninavyojua, sidhani kama anatuma watu hao. Mimi pamoja na kwamba vyombo viko chini yake, sidhani kama hakuna rais. Niliwahi kueleza Mwalimu hakufanya hivyo, ilipotokea alikataa, aliwafukuza. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kusema mimi siwezi kuamini kwamba kuna mtu katika serikali anatuma watu wanaburura burura watu wanakwenda kuwaficha huko, wakati mahakama ipo, waende mahakamani.
Ya, haleluya mtu wa Mungu. Nataka nijibu hoja hizi za mzee Butiku mbili. Hoja yake ambayo mimi nataka nijibu, ambazo ni mbili, ambazo mimi nimetaka nizijibu kwa nguvu inayotakiwa. Hoja ya kwanza anasema kwamba alipokuwa anaongea na Polepole anasema kwamba sasa uchaguzi ukizuiwa, hujui kwamba nchi yetu haitakuwa na rais. Mimi nahisi ni vyema hata tukaa tuna rais, kwa sababu katika kitu ambacho Humphrey Polepole alichokuwa anapigia kelele ni kuhusiana na mabadiliko ambayo hayo alisema kwamba msikubali wa uchaguzi ufanyike bila kufanyika mabadiliko yoyote. Sio waje wakishakuwa wameharibu haribu, wamefanya fanya, wametindinganya. Alikuwa anazungumzia paka kuhusiana na kuvuta kula kwa njia ya NIDA. Wakishakuwa wamepiga piga vya kupiga piga, wamefanya fanya, baadaye ndo wanakuja nasema sasa maridhiano. Anasema msikubali maridhiano baada ya uchaguzi. Sasa mzee Butiku kuja kusema kwamba sasa huoni kama nchi itakuwa na rais? Kwani tuna rais sasa? Kwani maana ya rais au maana ya kiongozi sikuchukua hatua, kwa sababu kiongozi unapokuwa uko mbele, kazi yako wewe ni kumlipiza kisasi kila mtenda mabaya. Na ndio maana ukisoma maandiko ambayo kwa sehemu kubwa yamekuwa yanatumiwa na wahubiri machawa, yanatumika na watu wenye hila na wenye moyo mchafu na wenye tamaa ya mali na wenye tamaa ya dunia hii na shauku la dunia hili, huwa wanatumia maandiko wanasema kwamba tii mamlaka. Utakuja utaona hiyo mamlaka inayotajwa pale ni ile inayotenda mema, inayotimiza kisasi kwa watendao mabaya. Sasa mimi bila shaka kwa upande wangu nikimwangalia JPM John Pombe Magufuli, watoto walipokuwa wanapotea Njombe kule, utakuja utaona Magufuli alisema nini. Aliondoa mpaka watendaji waliokuwa si maafisa, si RCU, si RPC wa pale, si nini, mara sio nini, wote wa pale aliwatoa kwenye kazi, akaajiri mwingine, sababu haiwezekani watoto wao wanapotea alafu wewe unakuja unasema kwamba umekaa tu umetulia, uchukue hatua zozote. Anasema pengine tukiwa tunafanya hivi kwa kuwawajibisha baadhi ya wengine, wengine mtakuwa mnafanya kazi kwa namna inayotakiwa. Je, wangepotea watoto wako ungeendelea kukaa kimya? Akasema haya, siku nyingine yakitokea au yakitendeka tena, basi mkuu wa mkoa huna kazi, DC huna kazi, mkuu wa wilaya huna kazi, mpaka katibu wa tarafa. Unakuja unaona hayo maneno ya JPM. Sasa tunakuja kwenye kipindi hiki ambacho cha kuwepo Rais Samia. Watu wamepotea, watu wametekwa. Unasema hata kipindi cha Magufuli walitekwa, zilikuwa zinaokotwa miili, ila mimi nakuhakikishia na hisi kwa ile elimu yangu mimi ya uwezo wa kimungu ushukao kutoka juu, na uhakika Magufuli alikuwa anahujumiwa na kakikundi fulani ambacho chenye kalikuwa kanahusika kufanya hayo.
Wedha pengine kajitafsiri. Ndio maana sasa hivi inawezekana ndo hao ambao waliokuwa wanahusika kwenye masuala ya ajabu ajabu ndo hao ambao wanakuja kuonekana wanatoa vikauli fulani kwamba atakaye posti chochote kinachohusu serikali atafungwa miezi 6. Sasa mimi kwa upande wangu na utashi wangu nahisi ndio hao hao waliokuwa wanatumika kutafuta kuchafua mamlaka au serikali ya JPM. Sasa anyway, mimi ninachotaka niseme ni hiki hapa sasa. Hatutakuwa na rais. Wakati ule watu walikuwa wametekwa na Polepole ndicho kwa nakiongea kwamba haya mambo tukae kwanza tukubaliane, tukae kwanza chini. Uje aliongelea mambo mengi Humphrey Polepole kuhusiana na makaa ya mawe, kuhusiana na gesi, kuhusiana na umeme, kuhusiana na machinga, alizungumzia mengi. Hayo ndo Mzee Butiku anasema, nikamsikia tu kwenye mtandao akiwa anaongea lololololo. Kwa maana nyingine inaonyesha Humphrey Polepole alikuwa anaongea vitu dhaifu, vitu vya kipuuzi, vitu vya kipumbavu. Watu kutekwa, maisha kuwa ya gari kwenye nchi yetu ambayo ndo tuna rasilimali za maana. Sema kuna kama yale ambayo Magufuli sio kuyakamata kwenye airport ambao zilikuwa zimeharibiwa tu, nakuta mashine za kupitishia vimeharibiwa tu na watu ambao kwa sehemu kubwa inawezekana wao ndo sehemu ya ulaji, ndo sehemu ya upigaji ambao Magufuli alipokuwepo alikuwa tunajaribu kuonyesha kwamba hii nchi yetu imepigwa watu, kuna watu wanapiga mipigo fulani, ambapo huku sisi wa hali za chini huku wanaenda kutuambia tutawatengeneza hospitali zenyewe hawatibiwi, tutawajengea shule, shule zenyewe watoto hawasomi. Wewe mzee unakuja unaongea kwamba tutakosa rais. Kwa nini sasa tuna rais sasa? Nani aliyemchagua huyo rais? Nani aliyemchagua? Nani? Haya, nani unasema sasa atoke? Atakaa nani? Wapo, wako wakina Tesha wale. Hawa ambao kwa sehemu kubwa hebu nitakiongea hapo mbele kwamba wapo hawa kina Tesha, lakini pia wako wenye moyo na nchi yetu hii kutaka mabadiliko fulani. Wako wakina Gwajima, wako wakina Mbarikiwa Mwakipesile, wako wakina Dickson Kabigumila, wako ambao wanapigania kwa moyo wa dhati kwamba Tanzania isiwe hii, isiwe hiyo. Sema hubiri injili, hubiri injili. Kwani sisi hatulipi kodi wachungaji? Washirika wetu hawasumbuliwi na migambo, hawasumbuliwi na migambo washirika wetu. Anyway, sasa nitoke hapo nije hoja ya pili. Hoja ya pili anasema kwamba kuhusiana na watu kutekwa, haamini kwamba rais ndiye anayehusika kutuma hao watu wanaoenda kuteka watu na kupoteza watu. Alafu hitimisho lake ataita wazee wenye hekima, wazee wenye hekima ataita wachungaji na maskofu, sina manabii bila shaka, na mitume wetu akina Mwamposa, akina Maboya, anasema unauza ubuyu. Bila shaka nafikiri ndo atakaoita wazee ambao wao ndo wanaita wazee wa busara. Wazee, kwani nyinyi kweli ni wazee wenye busara? Uzee kwani ni kuwa na akili zilizojaa matope kiasi hicho kichwani? Yaani unajaribu kupatanisha watu, unasema sasa unamtukana mzee, unamsema mzee vibaya, amejitukanisha mwenyewe. Unamsema mzee vibaya, unamwaibisha mzee, amejiaibisha mwenyewe kwa hatua na maamuzi anayofanya. Kwa sababu awali ya yote nisome hebu maandiko haya kwanza. Katika Mithali hii sura ya 16 mstari wa 31 inasema, kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu kama kikionekana katika njia ya haki. Kwa hiyo kuitwa mzee mwenye akili, mwenye busara haimaanishi ni kuota ndevu, ni maamuzi unayofanya, kwa sababu utu uzima, kuitwa huyu mtu mzima ni namna unavyokuwa una uwezo wa kuyapima mambo, yanaweza yakaleta faida kiasi gani na yakaleta hasara kwa kiwango gani, alafu unachukua hatua. Kuitwa mtu mzima, kuitwa mzee, si kuwa na mvi kichwani tu, ni vile unavyokuwa na uwezo wa kutazama mambo na kuona yataleta faida gani, yataleta hasara gani. Haya, anaita wazee. Wazee ndo akina Mwamposa. Wazee atawaita wenye busara na wachungaji wenye busara ni wakina Maboya, ni wakina Jodevi ambao wenyewe wakienda bungeni ni kusifia sifia, na wao wenyewe kuja kusema Yesu akishuka hata leo nenda kumchukua na gari langu airport. Ndo wazee hao. Ndo wazee hao ambao wanawake wanachora tatu kwenye migongo yao wanaachanisha na ndoa. Ndo wazee hao ataenda kuwaita. Sikia mzee, kiuhalisia na kuhakikishia mzee, busara unazoweza kuzitumia hujui tu unachokifanya ni hiki hapa ambacho mimi bila shaka ndicho nikionacho kwa kipimo cha uwezo wa Mungu, kipimo cha uwezo wa Mungu. Sikia, ni kwamba ile hicho unachotaka kukifanya ambacho mnataka mkifanye, mpatanishe, mfanye watu waliziane. Mnachokifanya ni hiki hapa, ni kama vile banda la kuku, ndani yake unaweka jongoo, unaweka kuku, unaweka paka, unaweka kicheche, unaweka mbwa, unaweka simba, afu na vichanganya vyote pamoja kwenye banda moja. Umo tutasikia tu ni varangati tu. Ukija kufungua utakutana na damu damu na mifupa mifupa. Sasa nikisemacho ni hiki hapa, ni kwamba maliziano ya design mnaotaka muyafanye ni maliziano ya wazee wa hovyo, wazee wenye akili mbovu, kwa sababu huwezi ukawa unatafuta kwa sababu kuna hii namna ambayo nyingine nimeiona hata inatembea kwenye mitandao kwamba sasa yamepita tu tugange aje. Swali ni hili, tunataka tujue kwanza aliyehusika kuteka ndugu zetu wakina Humphrey Polepole, wakina Mdude Nyagali, wakina Deusi Soka ni akina nani, wachukuliwe hatua. Nilimuona Joseph Yona kwa anasema yule Ali Kibao walimteka wao wenyewe Chadema. Kwa nini wasichukuliwe hatua kama kweli kuna ushahidi wa kutosha? Kwa nini wasiwachukulie hatua? Kwa nini wasichukue hatua kama kuna ushahidi wa kutosha? Kwa nini kwanza tusianzie hapa, anayeteka ndugu zetu ni nani, achukuliwe hatua? Haya, tume imeundwa ya kwenda tume, muunde nyinyi wenyewe tena ambao hatuwaamini, muunde tume nyinyi. Na mzee kabisa unasema ile ni milioni iko bora bora ipi? Ikachunguze vifo vya watu waliouawa kwenye Oktoba 29, ikachunguze, yani wawe wao wachunguze wao. Ndo mzee umesema mzee wa busa, mzee wa ovyo wewe kabisa, na kuhakikishia yani maamuzi na hatua unazozichukua haziendani na uzee. Uzee sio huo. Sasa inawezekana pengine inawezekana ukawa umelamba asali, sasa inakuja inatokea, unaweza ukawa tu unajaribu kuonyesha kwamba unajua si wazee wa siku, uzee wa siku nyingi sio huo. Uzee ni namna ya kuangalia hivi hili jambo unalofanya litaleta asali kiasi gani, litaleta asali kiasi gani, au litaleta tija kiasi gani. Ndio uzee huo. Uzee ule, kuna watu wanasema kuishi kwingi ni kuona mengi, au uzee si kula chumvi si nini. Uzee wa siku nyingi, yani vile unavyokuwa umeishi siku nyingi, unajua bila shaka rushwa ni hupofusha haki. Unakuwa ushayaona yote, umeya experience, umeyaona kwenye maisha yako. Kuna watu walijikwaa wapi, ijapokuwa walijaribu kufanya vizuri, walijikwaa wapi, unakuwa na uwezo wa kuona. Sasa unajua unasema uliziane. Sasa hii nataka niseme hivi, maliziano waga yako hivi, mzee sikiliza, hata Mungu mwenyewe hasamei kila mtu, ndio maana kaweka jehanamu. Hasamei kila mtu, anasamee mtu aliyetubu, anayetubu. Lakini sio hao wanaosema nguvu tuliyotumia Oktoba 29 ilikuwa sahihi, ila ni hao hao. Alipotokea kamanda wa, niliwahi kuona kamanda wa jeshi ya kanda maalum ya Dar es Salaam anasema ile video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ambao watu sio wanasema wameuawa, ile ni AI. Baadaye anakuja anajitokeza huyu ambaye ndo rais anasema nguvu iliyotumika Oktoba 29 ilikuwa ni sahihi. Baadaye kuja anasema huyu mwingine kaja katokea ambaye ni ndo waziri si mkuu, naye anajitokeza na kusema jamani, wanatuonea tu wivu kwa ajili ya rasilimali zetu. Na nani hizo rasilimali nane waliotumika vijana toka nje ya nchi kutia vurugu, walitoka nje ya nchi. Tena baadaye huja bungeni mnasimama, jamani, tuwaezi tuwaombee wale ambao walikufa. Sasa ni hivi, nisikilize mzee, wanao hata Mungu asamee watu wa design ambao wanakuwa na viburi kiasi hichi. Mungu anasamee mtu anayetubu, si mtu ambaye tu anakuwa analazimisha sasa tukubaliane, sasa tuliziane. Una nani? Mtu hataki kukiri makosa yake, ila anataka tumuliziane. Mwisho wa siku kitakachofanyika ni hicho ndichokisema kwamba unafungia watu au unafungia kwenye banda moja kuku, vicheche, Si jongo umo umo, si nini umo umo, simba umo umo, mbwa umo umo, paka umo umo. Kitakachotokea nini? Ndo maliziano mnaotafuta myafanye, afu najiita ni mzee. Mimi nakwambia mzee, busara unayetumia na hekima unayotumia ni busara ya kipumbavu mno, ya kipumbavu mno. Mzee si wa siku nyingi. Uzee sasa kama ndo wa siku nyingi, kama ndo huu, mimi waga nasema kiuhalisia kwa upande wangu, kama ndo uzee ndo huu wanaosemaga, basi mi sitakuja nife katika uzee wa kipumbavu usiokuwa na uwezo wa kutazama na kufikiri na kuona. Cha kumalizia ni hiki hapa. Kuna lugha na slogan imekuwa inatembea siku nyingi kwamba watakupoteza, watakupoteza. Kuna ndugu yangu mmoja aliwahi kunipigia simu akaniambia watakupoteza bado kijana mdogo. Sasa swali ni zuri la kujihoji. Anasema Mzee Butiku anasema mimi sioni kama Rais Samia ndiye anayehusika. Hivyo wanaosema kwamba tukiwapoteza polisi msiwatafute, mliwachukulia hatua gani? Kwa sababu kitendo cha rais kukaa kimya, watu wamepotezwa na wako wanaojitapa, hawa tukiwapoteza polisi msiwatafute. Wakina Mafwele wanataja kwamba walimteka Sativa. Sativa anatoka sema huyu ndiye aliyeniteka. Walichukuliwa hatua gani? Kama kweli rais hatumi, kama kweli rais halizishwi na hayo. Mzee, acha kutuchezea, usituone sisi wote akili hazimo, usituone kwamba si wote akili za kuyapima mambo hazimo. Alafu mwisho kabisa cha kumalizia, nawahakikishia katika upumbavu huu mnaofanya, msifikiri, msizani kwamba Mungu ataendelea kunyamaza kimya hata milele kwenye hili taifa. Mbili yake, yawezekana mmezoea kuteka, mmezoea kuua, ila nawahakikishia kuna siku haya mambo yatageuka. Utajikuta unaotaka kuteka utatekwa wewe. Nisharudia sana, unayetafuta kuua utakufa wewe. Waulize wale walioenda kumshitaki Danieli kwa hila na kwa uongo, walifanyiwa nini baadaye? Biblia inasema uwaye kwa upanga atakufa kwa uongo. Na wao pia walitupa kwenye lile tundu la simba ambalo walimshitaki Danieli kwa hila na kwa uongo, wakamtupa kwenye tundu la simba, afu wale simba hawakumzuru Danieli. Mwisho wa siku ile hukumu ikageuka, ikabidi warejee tena wao wenyewe, kama vile walivyohusika kuua, kama vile walivyohusika kutunga mabaya, walivyohusika kutunga hila kwa ajili ya Danieli, ilibidi na wao waingie wahusike. Soma hata pia kuhusiana na habari za kina Mordekai na Hamani. Hamani aliyetunga hila kwa Mordekai atundikwe juu ya mti, alitundikwa yeye. Kuja unasema hayo ni masuala ya Agano la Kale. Agano Jipya anasema auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Ziko nyakati zinakuja, ziko hata hapa kwenye ndo tunazohangaika nazo hapa. Haya, dirini sana na kusema sasa huyu naye tumpote, na kuhakikishieni sio wote watakaopotezwa. Sasa hivi tuko kwenye nchi ambayo wachungaji wamekimbia, wakina Dickson Kabigumila, wakina Mbarikiwa Mwakipesile wamekimbia, mkaja mkafungia mpaka kanisa la Gwajima kukemea tu masuala ya utekaji. Hamuhusiki, hamuhusiki. Acheni kucheza na akili za watu wenye akili. Chezeni na vichaa, nendeni Mirembe ndo mkaa mnayaongea hayo Mirembe kule na vichaa wasiojielewa, lakini mkiyaongea haya kwenye media wazi, na nahakikishia chochote mtakachokiongea, jueni wako watu tutakaopinga na kukosoa haya, na mshachelewa kwa hapa, mshachelewa. Mlioua itoshe. Hata hapa mnataka mtaanza kuhangaika na hao wanaojaribu. Jaribuni, jaribuni kuteka na kuua, jaribuni. Msihisi kwamba Mungu aliyenyamaza katika siku na miaka yote mliohusika kufanya fanya yote mliyoyafanya ataendelea kunyamaza kimya hata milele. Ngoja nisome hili andiko kwanza katika Ufunuo 11 mstari wa 3 anasema hivi: nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwazuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwazuru, hivyo ndivyo mpasavyo kuuawa. Kwa kuna watu watatokea viumbe wawili, utatafuta uwateke, utatafuta uwaue, utakufa wewe. Silaha utakayetumia uwaue itakuua wewe.
Hizo nyakati ziko na zilitabiriwa na ndo hizi hapa. Twendeni mbele, jifanyeni wazee wa busara, mnaongea utumbo na mavi. Mungu ajuaye kulipa kisasi atajilipiza. Namaliza kwa kusema ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, anasema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule afaye katika Bwana tangu sasa, apate kutimiza wajibu wake. Tazama, Mungu muhukumu wa haki wa kila mtu anakuja na malipo. Na hii ndiyo maana neno Maranatha. Amen. Hongera kwa kunisikiliza.